Cheka nimeona. Ndugu zangu wanasimba wa Iringa, wanasimba wa Dar es Salaam, tumekuja hapa hii leo kuja kumfanyia dua ama kumwombea dua baba yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, mwanasimba mwenzetu Zakaria Hans Poppe. Kila mmoja anafahamu namna ambavyo alikuwa mstari wa mbele kwenye kuipambania Simba yake, na amefanya mengi makubwa, mengi mazuri ya kuiendeleza Simba. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile sisi Simba hatuwezi kuyasahau. Ni kweli binadamu ameumbiwa kusahau, lakini mchango wa Hans Poppe ndani ya Simba Sports Club wana Simba hatuwezi kusahau. Na kwa mantiki hiyo basi tumelazimika kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hili pia liwe moja ya tukio letu, kwa maana ya kuja hapa alikolala, kuja hapa kwenye makaburi, kuja hapa kwenye kaburi lake kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi huko chini alipo, lakini akaya akitambua tu ya kwamba sisi wana Simba bado tunamuenzi, tunaukumbuka na kuutambua mchango wake, na huo ni utamaduni wetu wana Simba kwa viongozi wetu ambao wamepita na kufanya mazuri na makubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Niwashukuru wale wote ambao tumeambatana nao kuja kwenye zoezi hili, na naamini tunakwenda kuufungua msimu vizuri safari hii, kwa kuwa bado tunaishi kwenye misingi ile inayotakiwa ya Kisimba Sports Club. Mema mazuri ya Hans Poppe ndiyo ambayo tunabeba. Tumekumbushana hapa, hakuwa muoga, hakuwa muongo. Yote hayo tunayachukua, tunakwenda nayo msimu huu kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Tunawaombea dua familia ya Zakaria Hans Poppe waendelee kuwa wavumilivu. Tunafahamu pigo hili ni kubwa zaidi kwao, lakini ndiyo kazi ya Mola, haina makosa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana. Turejee kwenye magari. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Iringa.
Ngoja kidogo. Ahmed, nilikuwa naomba tuombe tena kwa ajili ya safari kwa sababu tunaondoka. Yeah. Ndugu zangu, naomba tufunike macho tuombe. Baba, katika jina lako takatifu.